Join us on our set.
Come on out here, brother man.
Welcome to IMO. Look at you, cutie. How are you?
Wait, you guys like each other?
Oh, yeah, really, huh?
That's so nice, man.
The rumor mill. It's my husband, y'all.
Good to see you. She took me back.
Baada ya miezi kadhaa ya uvumi kuhusu hali ya ndoa yao, hatimaye Barack Obama na Michelle Obama wamezungumzia wazi kuhusu mahusiano yao ya ndoa, wakikiri kuwa wamepitia changamoto lakini bado wanadumu katika upendo wa dhati unaowashikilia kwa karibu miongo mitatu. Katika mazungumzo ya moja kwa moja kwenye podcast ya Imo inahusisha Michelle pamoja na kakake Craig Robinson, wanandoa hao maarufu walivunja ukimya kuhusu uvumi wa mgogoro wa ndoa ambao umekuwa ukizungumzwa sana mitandaoni. Wakiwa kwenye podcast hiyo, Robinson alifungua mada kwa utani, "Mnajipenda kweli?" Michelle akacheka na kujibu kwa bashasha, "Ah, ndiyo, zile tetesi zote." Barack naye akachangia kwa mzaha, "Alinirudisha, ilikuwa karibu kuisha." Michelle aliendelea kwa kusema kuwa ni jambo la kupendeza kuwa tena chumba kimoja na mume wake Barack, na kwa mshangao akamwambia kaka yake, "Tusipokuwa pamoja watu fikiri tumeachana." Katika hali ya kugusa moyo, Michelle alisisitiza kuwa hajawahi kufikiria kumwacha mumewe hata mara moja ndani ya miaka yao takriban 33 ya ndoa. "Hakujawahi na wakati wowote kati ya ndoa yangu ambapo nilifikiria kuachana na mume wangu," alisema kwa hisia Michelle Obama. Aliendelea kueleza kuwa tumepitia nyakati ngumu kweli, lakini vile vile tumekuwa na furaha nyingi na matukio ya kusisimua. Nimekuwa mtu bora kwa sababu ya mwanaume niliolewa naye. Kwa upande wake, Barack alikiri kuwa hafuatilii uvumi wa mitandaoni na mara nyingi haelewi watu wanachozungumza hadi mtu amweleze. Hivyo ndivyo ambavyo mimi hukosa kabisa, kisha mtu hunieleza na mimi kukosa kuelewa, kama vile mnasema nini sasa. Lakini katika miezi ya hivi karibuni tetesi za ndoa ya Obama kuporomoka ziliongezeka, hasa baada ya Michelle kukosekana kwenye hafla mbili kubwa ya mazishi ya rais wa zamani Jimmy Carter na sherehe ya kuapishwa kwa Donald Trump. Ingawa Michelle alisema uamuzi huo ulikuwa wa kibinafsi, mashabiki wengi walihisi kuna tatizo la kifamilia lililojificha. Hata hivyo, hali hii ilichochewa zaidi na kauli ya Barack mwezi Aprili alipokuwa akizungumza na wanafunzi wa chuo cha Hamilton akisema, "Nilikuwa kwenye naksi kubwa sana na mke wangu, kwa hiyo nimekuwa nikijaribu kujikwamua kutoka kwenye hilo shimo na kufanya mambo ya furaha mara moja moja." Michelle alijibu uvumi huo katika podcast mwezi uliopita akisema kwa kicheko, "Kama ningekuwa na matatizo na mume wangu kila mtu angejua." Aliongeza kuwa yeye si shujaa wa kuvumilia kimya kimya na angesema hadharani kama kungekuwa na tatizo. Katika kipindi kingine cha podcast yao kilichorushwa wiki iliyopita, Michelle alifunguka kuhusu maisha yao ya sasa wakiwa wazazi na watoto waliokwisha hama nyumbani, Malia pamoja na Sasha. "Kwa mara ya kwanza maishani mwangu ninajisikia huru kabisa. Uamuzi wowote ninaofanya sasa ni kuhusu mume wangu, kazi yake, familia au watoto wetu. Ni kuhusu mimi." Akaongeza kwa mzaha, "Huu ndio wakati tunaanza kuishi akina mama." Kwa ujumla, wawili hao walionyesha kuwa licha ya changamoto, ndoa yao bado inasimama imara, ikiwa na mizizi ya mawasiliano, ucheshi na heshima ya kweli. Tetesi zimefutwa na sauti zao wenyewe, wakithibitisha kuwa wapo pamoja na bado wamefungwa kwa upendo wa dhati na wa miaka mingi.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.